Mabwawa ya maji katika kituo cha kuzalisha umeme cha Kidatu kilichopo Kilombero huko mkoani Morogoro yamezidiwa na uwezo wake wa kuhifadhi maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha huku sehemu mbalimbali na kusababisha athari kubwa kwa wananchi wa kijiji cha Nyange. Kutoka Kilombero mkoani Morogoro, Sifuni Mshana na taarifa zaidi.
Akizungumza mbele ya mkuu wa wilaya ya Kilombero Bwana James Hunyo, mwenyekiti wa kijiji cha Nyange Bwana Efraimu Mwangoka ameeleza jinsi maji hayo yanavyotishia uhai wa wananchi hao.
Jumla ya kaya ni zinaelekea kwenye 50 ambazo zimeathirika, na ndani ya kaya hizo pamoja na mazao, vyakula, pamoja na mifugo.
Akawataka wananchi kuondoka katika mazingira hayo hatarishi, na hapa anaeleza.
Kikubwa zaidi hapa ni kuchukua tahadhari. Chukueni tahadhari kwa wananchi wote, tuhame haya maeneo ambayo ni hatarishi kwanza, kwa muda tuhame kwa muda. Tuna viongozi wetu hapa wa vitongoji, viongozi wetu wa vijiji, kata, Mheshimiwa diwani, tusaidiane kuainisha yale maeneo ambayo ni salama kidogo.
Sisi tuchukue tahadhari kwamba eneo tulilo pia hili liko kwenye mkondo wa maji, kwa sababu kama ninaambiwa kuna mashamba huko. Sasa watu walikuwa wamepanda mpunga, watu wamepanda mahindi. Sasa ukifika mle ni maji kama hivi, haya madogo. Maana yake tunategemea pia tutakuwa na shida ya chakula.
Kwa upande wake, meneja wa kituo cha kuzalisha umeme Kidatu, Mhandisi Anthony Mbushi amefafanua jinsi mabwawa hayo yalivyozidiwa nguvu na maji.
TANESCO katika huu mto unaitwa Ruaha Mkuu ina mabwawa mawili makubwa. Bwawa la kwanza linaitwa Mtera, liko Iringa. Bwawa lingine linaitwa Kidatu ambalo ndio jirani yenu hapa sisi. Sasa kilichotokea sasa hivi, haya mabwawa yamejengwa kwenye mto wenyewe huu wa Ruaha Mkuu. Sasa mwaka huu ni mvua nyingi kama ilivyokuwa mwaka 98 wakati wa El Nino, mabwawa yote yamejaa, yaani kama bakuli hivi limeshafurika, huwezi tena kuendelea kujaza maji. Kwa hiyo sasa hivi mnayoona haya maji ni maji ya mto. Kinachofanyika, yale yanayokuja ya mto yanapitiliza tu kwenye bwawa, bwawa haliwezi tena kuhifadhi.
Kutoka Kilombero mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.